الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الشيخ العباد حفظه الله تعالى: والواجب لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم توليهم ومحبتهم والثناء عليه بالجميل اللائق بهم، وألا يذكروا إلا بخير. ومما يوضح ذلك أن دواوين السنة ومما يوضح ذلك أن دواوين السنة صحاحها وجوامعها وسننها ومسانيدها ومعاجمها وغير ذلك مشتملة على الرواية عن الصحابة على الإبهام. Katika linaloweka wazi hilo la kwamba jahalatu sahabi la tadurru, au uadilifu wa masahaba wote kwa jumla, katika linaloweka wazi hayo ni kwamba diwani za hadithi zilizo sahihi na zile jawami na zile sunan na masanid jamu musnad, na maajim za sunna jamu mu'jam, na nyinginezo katika vitabu vya hadithi, zote mushtamilatun ala riwaya ani sahabati ala al-ibham, zote zimekusanya mapokezi kutokana na masahaba ala al-ibham, pamoja na kufichwa majina yao. Wama thabata bil isnadi ilayhim fahuwa hujjatun inda ahli sunnah, iliyothubutu kwa isnad ila sahaba, hadithi iliyothubutu kwa isnadi iliyofika kwa masahaba, hiyo ni hoja kwa ahli sunna. Wala tuathiru jahalatuhum, haiathiri kutowajua masahaba majina yao. Kutowajua majina ya masahaba hiyo haiathiri katika usahihi wa hadithi. Lianna almajhula minhum fi hukmi alma'lum, kwa sababu asiyejulikana katika masahaba yuko katika hukmu ya anayejulikana. Asiyejulikana jina lake ni yuko katika hukmu ya anayejulikana. Kwa hiyo si lazima atajwe jina la masahaba. Mara nyingi zinakuja katika hadithi jaa rajulun ila an-nabii sallam faqal, au an rajulin min ashabi an-nabii sallam, imepokewa na mtu katika masahaba wa Mtume. Sasa sio lazima ujue jina la huyu sahabi, maadam ni sahabi, moja kwa moja hadithi hiyo ni sahihi na ni hoja. Ndio wanavyosema la tuathiru jahalatuhum, haiathiri kutojua majina yao. Lianna almajhula minhum fi hukmi alma'lum, sababu asiyejulikana katika wao yuko katika hukmu ya mwenye kujulikana. Isipokuwa waliokuja baada ya masahaba hao sasa lazima wajulikane hali zao na nini, lakini masahaba wote ni udul. Hata akitaja arrajulin min as-sahaba, arrajulin min ashabi nabii sallam, si lazima kutafuta jina la mtu huyo kwa sababu ni sahabi, na masahaba wote ni udul, wote ni waadilifu. Thumma inna qawla ahli sunnati wal jamaa biadalati sahaba la yani ismatahum, kisha kauli ya ahli sunna wal jamaa kwa uadilifu wa masahaba, kwamba masahaba wote ni waadilifu, hii haimaanishi kuhifadhiwa kwao na madhambi. Haimaanishi kwamba masahaba ni maasumun kama mitume. Haimaanishi hivyo. Lianna al-ismata indahum la takunu illa lirrusuli wal anbiya, hiyo kuhifadhiwa na madhambi kwa ahlu sunna hakui isipokuwa kwa mitume wa Allah. Mitume wa Allah ndiyo maasumun, wamehifadhiwa na kufanya madhambi. Lakini wanaposema kwamba masahaba ni udul, hawamaanishi kwamba masahaba ni maasumun kama walivyo mitume, hawasemi hivyo. Masahaba ni binadamu, Kama watu wengine hawajafikia daraja za mitume kwamba eti wamehifadhiwa na kufanya madhambi makubwa na madogo, la, sio hivyo. Lakini uadilifu wa masahaba, naam, masahaba ni udul wote biduni istithna. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Aqidati al-Wasitiyya safha 28, wa hum ma'a dhalik, yani ahla as-sunnati wal jamaa, la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahaba ma'sumun an kaba'iri al-ithmi wa saghairihi. Pamoja na hayo yote ya kwamba masahaba ni waadilifu, kutojua jina lake hakuathiri katika usahihi wa hadithi, pamoja na hayo yote, yani anakusudia ahlus sunna wal jamaa hawaitakidi kwamba kila mmoja katika masahaba ni maasumun, amehifadhiwa kufanya madhambi makubwa na madogo. Hawasemi hivyo wala hawaitakidi hivyo ahlus sunnati wal jamaa. Bal yajuzu alayhim adh-dhunubu fil jumla, bali inajuzu kwao madhambi kwa jumla, yajuzu kufanya madhambi masahaba, yajuzu, si kwamba wao wamehifadhiwa na madhambi kama vile mitume, la. Lakini walahum minas sawabiq walfadail ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadar, lakini kwa kutokana na yale waliotangulia na fadhila wanazopewa na Allah subhanahu wa ta'ala na kujitolea muhanga kwa ajili ya kuitetea dini yao, hayo ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum, hayo yanawajibisha msamaha wa yanayotokana nao insadara, ikitokana na wao madhambi. Kama kutatokea dhambi, basi hayo walioyafanya yanawajibisha kusamehewa madhambi yao. Walahum minas sawabiq walfadail ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadar, ikitokea kuna madhambi, madhambi hao yanasamehewa kwa sababu ya mambo bora mengi walioyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta innahum yughfaru lahum minas sayyi'at ma la yughfaru liman ba'dahum, mpaka wao wanasamehewa katika sayiat, madhambi yasiyosamehewa kwa walio baada yao. Wao wanasamehewa katika madhambi ambayo kwa walio baada yao hayasamehewi. Ndio maana Mtume sallam mara kwa mara sahabi akifanya kosa, khalifa wa pili Umar, niachie nimkate shingo. Usimpige, hapana, usimuue. Huyu si alishiriki katika vita vya Badr, usimuue. Mara kwa mara alikuwa akimzuia zuia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu asiwaue masahaba wake, kwa sababu wamefanya mambo mengi, madhambi hayo yanasamehewa na zile fadhila walizofanya. Kwa mara kwa mara Umar ibn Khattab, sahabi akifanya kosa anakwenda kwa Mtume, niachie nimkate shingo. Hapana, hapana, si alishiriki katika vita vya Badri huu? Hapana. Mtume alikuwa akimwambia hivyo Umar ibn Khattab. Kwa hiyo wana mambo mengi, wana mambo mengi kama tulivyosoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo nyuma, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, lau mmoja wenu atoe dhahabu kama jabali Uhud, dhahabu tupu anatoa fi sabilillah, isingefikia kibaba cha mmoja wao wala hata nusu yake. وقد ثبت بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم خير القرون, imethubutu kwa maneno ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ndio bora ya karne zote. Wa anna almudda min ahadihim idha tasaddaqa bihi kana afdala min jabali Uhudin dhahaba mimman ba'dahum, kibaba cha mmoja wao masahaba akitoa kibaba kwa ajili ya Allah, idha tasaddaqa bihi, akitoa sadaka kibaba hicho, kana afdala min jabali Uhudin dhahaba, kibaba hicho kinakuwa ni bora zaidi kuliko jabali Uhud dhahabu likitolewa sadaka, mimman ba'dahum, kwa wale walio baada yao, waliokuja baada ya masahaba, hata wakitoa jabali zima lile jabali Uhud. Jabali Uhud inajulikana, sijui ni kilomita ngapi ile kulizunguka jabali Uhud. Sasa mtu akitoa dhahabu Sadaka kwa ajili ya Allah, jabali Uhud lote likageuza likawa dhahabu akatoa, hawezi kuwafikia masahaba. Thumma idha kana qad sadara an ahadin minhum dhanbun fayakunu qad taba minhu au ata bihasanatin tamhu, kisha ikiwa imetokana na mmoja wao dhambi yoyote, fayakunu qad taba minhu, inakuwa ameshatubia na dhambi hiyo, au amefanya mambo mema, mambo yale yanasamehe, yanafuta dhambi hiyo. Thumma in kana qad sadara an ahadin minhum dhanbun fayakunu qad taba minhu au ata bihasanatin tamhuhu, au anafanya mambo mema, mambo mema yale yanafuta dhambi hiyo. Innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Au ghufira an lahu, au anasamehewa dhambi hiyo bifadli sabiqatihi, kwa fadla za ule utangulio wake katika dini, au bishafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi hum ahaqqu nnasi bishafaatihi, au anasamehewa kwa sababu ya shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye wao wana haki zaidi kuliko watu wengine kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wana haki zaidi kuliko watu wengine wote kwa kupata shafaa hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Au ibtuliya bibala'in fi dunya kaffara bihi anhu au kuffira bihi anhu, au ibtuliya bibala'in fi dunya kuffira bihi anhu, au alionjwa huyo sahabi kwa balaa lolote hapa duniani, balaa ambalo ikafutwa ile dhambi yake kwa balaa hiyo. Masahaba walikuwa na mitihani mikubwa sana. Masahaba walikuwa ni mitihani ya njaa, hawana mali, hawana hata chakula. Ni mtihani mkubwa kwamba mtu hana chakula, ni mtihani mkubwa sana. Hiyo ni mara kwa mara kwa masahaba wengi katika wao walikuwa ni mafukara. Kwa hiyo mtihani huo waliopewa, hii inasamehe hiyo dhambi ikitokea kwamba amefanya madhambi. Na ndiyo kawaida ya mitihani, mitihani yote inafuta madhambi, hata kwetu, si kwa wao pia. Wetu pia ni hivyo hivyo. Mtu akipewa mtihani wa maradhi, wa matatizo, mtihani ule unafuta madhambi yake. Kwa hiyo masahaba wamepewa mitihani mikubwa mikubwa, moja kwa moja ni kwamba wamefutiwa madhambi yao kwa mitihani hiyo waliopewa. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Watu waliokuwa na mitihani mikubwa sana duniani ni mitume, kisha waliofanana wao, kisha waliofanana nao masahaba. Wamepewa mitihani mikubwa sana. Fa idha kana hadha fi dhunubi almuhaqqaqa fakaifa alumuru allati kanu fiha mujtahidin, ikiwa hili ni katika madhambi haya yaliyohakikishwa kwamba yanafutwa madhambi hayo kutokana na mambo mema mengi walioyafanya, vipi haya mambo ambayo walikuwa wamejitahidi masahaba? Akielezea mambo yale ya kuzozana masahaba na kuchukiana na kupigana mpaka kuuana, kwa nini wasisamehewe? Tumefahamu. Fakaifa al-umuru allati kanu fiha mujtahidin, vipi kwa haya mambo ambayo masahaba walikuwa wamejitahidi kwa masala hayo, ndio maana wakachukiana mpaka wakapigana na kuuana. In asabu falahum ajrani wa in akhtau falahum ajrun wahid wal khata'u maghfur, wakipatia katika jitihadi zao wana malipo thawabu mara mbili, wakikosea wana thawabu mara moja. Hii ndiyo hali ya mujtahid. Mujtahidi akipatia ana malipo mara mbili, malipo ya jitihadi yake na malipo ya kupatia. Wakikosea wana malipo mara moja, yale malipo ya ijtihad, hawana malipo ya kukosea. Wal khata'u maghfurun, na makosa yanasamehewa. Kwa hiyo wale waliopatia katika masahaba wakazozana mpaka wakapigana na kuuana, waliopatia wana malipo mara mbili, waliokosea bado wana malipo ya ijtihadi yao. Lakini kuwatia katika makosa moja kwa moja, hiyo haitakii kwa Muislamu. Qala thumma alqadru alladhi Yunkaru min fi'li ba'dihim qalilun nazrun maghmurun fi jambi fadaili alqaumi wa mahasinihim min al-imani billahi wa rasulihi wal jihadi fi sabilihi wal hijra wan nusra wal ilmi an-nafi' wal amali salih. Kile kiasi ambacho yunkaru kinapingwa cha vitendo vya baadhi yao ni kiasi kidogo. Thumma alqadru alladhi yunkaru, kisha kile kiasi kinachopingwa min fi'li ba'dihim, kwa vitendo vya baadhi yao masahaba, kiasi hicho kinachopingwa ni na qalilun nazrun, ni kidogo, ni kichache sana. Maghmurun fi jambi fadhaili alqaumi, tena kimefunikwa na kufichwa kwa upande wa fadhila za walizozifanya hao masahaba, wa mahasinihim, na wema wao. Yapi? Min al-imani billahi wa rasulihi, kumwamini Allah na mtume wake, wal jihadi fi sabilihi, na jihadi, kupigana jihadi kwa ajili ya kuitetea dini yake Allah, wal hijra, na hijra, kuhamia kutoka Maka kwenda Madina, wakawacha nyumba zao, wakawacha mali zao, wakawacha familia zao, sio jambo la rahisi hilo. Wanusra, na nusra, wal ilmi nafi, na elimu yenye manufaa, wal amali salih, na amali njema. Haya mambo sio rahisi, tusione kwamba mambo rahisi. Mtu yuko na mke wake kitandani, akisikia jihadi anapuruchuka hivyo hivyo, anakwenda jihadi. Twaweza hayo sisi? Hatuwezi. Ndivyo walivyokuwa masahaba kina Handhala, kina Hamza radhiyallahu anhuma, na wengi katika masahaba wako vitandani na wake zao, wanatoka na majanaba yao. Ndivyo walivyokuwa masahaba, sio kitu rahisi. Sasa mashia wamefanya nini? Au Rafidha wamefanya nini wao katika dini mpaka wakawatukana masahaba hawa waliojitolea kiasi hicho? Wamefanya nini mashia hawa dhidi ya kutukana masahaba na kuwatukana wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupinga Qur'ani na Sunna? Hawana lolote. Waman nadhara fi sirati alqaum biilmin wa basira wama manna Allahu alayhim min alfadail alima yaqinan annahum khairul khalqi ba'da alanbiya. Mwenye kuangalia katika sira ya hawa masahaba, katika mwenendo wao, akiangalia katika historia yao kwa ilmu na kwa basira, kwa ujuzi na kwa ilmu ya ndani, a'la darajati alilmi, wama manna Allahu alayhim, na yale mambo ambayo Allah amewaneemesha, min alfadhail, katika mambo bora walioyafanya, alima yaqinan annahum khairul khalqi, atajua kwa uhakika kwamba wao masahaba ndio bora wa watu wote, baada al-anbiya, baada ya mitume. Baada ya mitume ni masahaba wa mtume kwa ubora. La kana wala yakunu mithlahum, hakuwa wala hatakuwa mtu mfano wao. Hakuwa wala yakunu, wala hatakuwa yoyote mithlahum, mfano wao. Wa annahum safwa min quruni hadhihi al-umma allati hiya khairul umami wa akramuha ala Allah, na kwamba wao ndio safwa, ndio wale khullas, wale wasafi katika karne za ummati huu ambazo ndio umma bora, umma huu ambao ndio umma bora kuliko umma zote zilizotangulia. Wa akramuha ala Allah, ndio umma mtukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masahaba ni watu bora baada ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ubora ni masahaba. Vinginevyo Allah asingewasifu akatuamrisha tuwafuate wao, asingewasifu na kuamrisha Waislamu wawafuate masahaba baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawlu ahli sunna bita'dili sahaba kama annahu mustanadun ila nususin min alkitabi was sunna. Kauli hii ya ahli sunna kwamba masahaba wote ni waadilifu, kama ilivyo kauli hii ni yenye kutegemea nususi za Qur'ani na Sunna, fahuwa mabniyun ala husni dhanni bihim, pia kauli hiyo imejengewa Kuwadhania vizuri masahaba. Wa qawlu ahli sunna bita'dili sahaba, kauli hii ya ahli sunna ya kuwaadilisha masahaba kwamba wote ni waadilifu. Kama annahu mustanadun ila nususin min alkitabi was sunna, kama ilivyo kauli hiyo inategemea au inategemezwa kwenye nusus za Qur'ani na hadithi. Fahuwa mabniyun ala husni dhanni bihim, kauli hiyo pia imejengewa kuwadhania vizuri masahaba. Waman ahsana dhanna bihim fahuwa ma'jur, mwenye kuwadhania vizuri masahaba yeye ni ma'jur, analipwa thawabu. Walqawlu bikhilafi dhalik mabniyun ala isaati dhanni bihim, kauli ambayo iko kinyume cha hivyo, kauli hiyo inajengewa kuwadhania vibaya masahaba. Waman asaa dhanna bihim fahuwa athim, anayewadhania vibaya masahaba huyo ni mwenye kupata madhambi. Vipi wawadhania vibaya masahaba wa Mtume sallam waliojitolea na wana fadhila nyingi? Vipi utawadhania vibaya hawa watu waliosifiwa na Allah katika aya nyingi za Qur'ani, watu waliosifiwa na Mtume sallam katika hadithi nyingi? Vipi wewe utawadhania vibaya? Huna akili ukiwadhania vibaya, moja kwa moja huna akili, kwa sababu moja kwa moja ukiwadhania vibaya masahaba umempinga Allah, umempinga mtume wake ambao wamewasifu hawa moja kwa moja. Kwa hiyo kuwadhania vizuri masahaba, mwenye kuwadhania vizuri masahaba fahuwa maajurun, anapata thawabu. Walqawlu bikhilafi dhalik mabniyun ala isaati dhanni bihim, kauli ya kinyume cha hivyo inajengewa kuwadhania vibaya masahaba. Waman asaa dhanna bihim fahuwa athim, mwenye kuwadhania vibaya masahaba huyo ni mwenye kupata madhambi, sababu hana haki kuwadhania vibaya, hana hoja yoyote kuwadhania vibaya masahaba. Walwajib liashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tawallihim wa mahabbatuhum wathanau alayhi biljamili laiqi bihim, wajibu kwa Waislamu kwa masahaba wa mtume wa Allah ni kuwapenda, kuwanusuru na kuwapenda na kuwasifu biljamili laiqi bihim, kwa jambo zuri au kwa mambo mazuri yanayofanana nao. Wasifu biljamili laiqi bihim, kuwasifu kwa uzuri unaofanana nao, usipetuke mpaka ukawasifu zaidi ya sifa zao. Wa alla yudhkaru illa bikhairin, na kwamba masahaba wasitajwe isipokuwa kwa khairi. Mtu awataje kwa khairi, asiwataje kwa shari masahaba. Wa alla yudhkaru illa bikhairin, na kutajwa wasitajwe masahaba isipokuwa kwa khairi. Kama mtu amekaa katika baraza ya kahawa, basi awataje kwa khairi masahaba wa Mtume. Kuna baadhi ya Waislamu wengine wasiosoma, wasiojishughulisha na ilmu, wanakaa katika baraza za kahawa wakawakashifu masahaba. Wewe wakashifu masahaba, wewe umefanya nini katika Uislamu? Huna lolote. Umekaa hapo katika baraza za kahawa wakashifu tu masahaba, umefanya nini wewe katika Uislamu? قال الطحاوي في عقيدة أهل السنة والجماعة: ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم. Na tunawapenda masahaba wa mtume wa Allah sallam, hatupetuki mpaka katika kumpenda yoyote katika wao, hatupetuki mpaka tukavuka mipaka kwamba tunampenda zaidi ya Allah, zaidi ya mtume. Hatufanyi hivyo. ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم ولا نتبرأ من أحد منهم، ولا hatuepukani na yoyote katika wao. Wanubghidhu man yubghidhuhum, tunawachukia wanaowachukia masahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na anayewataja kwa isiyokuwa kheri, tunawachukia hao. Wanubghidhu man yubghidhuhum, tunawachukia wanaowachukia masahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na akawataja masahaba bila ya kheri, anawataja kwa shari, tunamchukia mtu huyo anayewataja vibaya masahaba.
Wala nadhkuruhum illa bikhair, hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, kuwapenda masahaba ni dini na ni iman na ni ihsan. Kuwapenda masahaba ni dini na ni iman na ihsan. Mtu anapata thawabu, ni kujiweka karibu na Allah kwa kuwapenda masahaba. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan. Kuwachukia masahaba ni ukafiri, kuwachukia masahaba ni unafiki, kuwachukia masahaba ni tughyan, ni dhulma. Yote haya kwa wanaowachukia masahaba. Anayechukia masahaba ni kafiri, ni mnafiki na ni dhalim, anawadhulumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وروى الخطيب البغدادي في كتابه الكفاية صفحة 49 بإسناده إلى أبي زرعة الرازي أنه قال: إذا رأيت الرجل ينتقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعلم أنه زنديق. Ukimuona mtu anampunguza yoyote katika masahaba wa Mtume, jua kwamba huyo ni zindiq, ni mnafiki. Ukimuona mtu anamkashifu yoyote katika masahaba wa Mtume sallam, jua kwamba huyo ni zindiq, ni mnafiki. Wadhalik anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam indana haqqun wal Qur'ana haqqun, na hilo ni kwa sababu Mtume wa Allah sallam kwetu ni haki na Qur'ani ni haki. Wa innama adda ilaina hadha alqur'ana was-sunana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wametuletea hii Qur'ani na hadithi hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waliotuletea. Isingefika Qur'ani na hadithi kwetu isipokuwa ni hawa juhudi zao. Wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana, hawa wanaokashifu masahaba wanataka kuwajeruhi mashuhuda wetu ambao ni hawa masahaba, liyubtilu alkitaba was sunna, ili wabatilishe Qur'ani na hadithi. Ikiwa wanawajeruhi na kuwakashifu masahaba moja kwa moja, basi wanakashifu Qur'an na sunna. Waljarhu bihim aula wa hum zanadiqa, wajeruhi hawa wanaowakashifu masahaba ni aula, na wao ni wanafiki hao wanaowajeruhi masahaba. Sababu isingefika Uislamu kwetu isipokuwa kupitia kwa hawa, baada ya taufiki ya Allah, kisha hawa kupitia kwa hawa ndipo ukafika Uislamu kwetu. Wacha Qur'ani na Sunna, Uislamu umefika huku kutokana na juhudi za hawa masahaba. Hasa unapowajeruhi ukawakashifu masahaba, moja kwa moja umetia kashfa kwa Qur'ani na Sunna. Huwezi ukawakashifu masahaba bado hujakashifu hii Qur'ani na Sunna. Ukiwakashifu masahaba moja kwa moja umekashifu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunatakiwa tulinde ndimi zetu, tulinde ndimi zetu na kumkashifu yoyote katika masahaba wa Mtume sallam ni hatari kwa Muislamu. وقال البغوي في شرح السنة المجلد الأول صفحة 29 بعد 200 قال مالك: من يبغض أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان في قلبه عليه غل فليس له حق في فيء المسلمين. Anayemchukia yoyote katika masahaba wa Mtume wa Allah na katika moyo wake kuna chuki, falaisa lahu haqqun fi fai'il muslimin, hana haki katika fai ya Waislamu, ile mali inayotolewa kwa Waislamu hana haki kupewa. Thumma qara qawlahu subhanahu wa ta'ala ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura ila qawlihi walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale waliokuja baada yao wanasema, e Mola wetu tusamehe na wasamehe ndugu zetu wale waliotutangulia kwa iman. Manhum? As-sahaba. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Hawa mashia wakifika katika aya hizi hawazisomi aya hizi, hawasomi aya hizi, wanazifunika, hawazisomi aya hizi. Wadhukira baina yadayhi rajulun yantaqisu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alitajwa mbele yake alimamu Malik, alitajwa mbele yake mtu mmoja ambaye anawakashifu masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqara Malikun hadhihi alaya, alimam Malik akasoma aya hii, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, ila qawlihi liyaghidha bihimul kuffar. Muhammad ni mtume wa Allah na wale walio pamoja naye masahaba, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri, ni wenye huruma kwa wenzao, ruhamau bainahum, ni wenye huruma baina yao, wanaoneana huruma, mpaka akafikia liyaghidha bihimul kuffar, ili awaudhi na kuwatia chuki makafiri. Kwa anayewachukia hao masahaba anaingia katika aya hii. Thumma qal, kisha akasema Malik, man asbaha minan nasi fi qalbihi ghillun ala ahadin min ashabi nabiy sallallahu alaihi wasallam faqad asabathu hadhihi alaya. Yoyote atakayekuwa katika watu katika moyo wake kuna ghil, kuna chuki kwa yoyote katika masahaba wa mtume, basi aya hii inampata. Liyaghidha bihimul kufar, inamuingia aya hii. وقال الإمام أحمد في كتابه السنة: ومن السنة ذكر محاسن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم أجمعين. Ni katika sunna kutaja mahasin, mambo yale mazuri waliofanya masahaba wa mtume صلى الله عليه وسلم wote, kullihim ajma'in, tawkid, kullihim ajma'in. Walkafu anilladhi jara bainahum, kujizuia na yale yaliyopita baina yao ni katika sunna pia. Wa minas sunna dhikru mahasini ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kullihim ajma'in. Walkafu, pia ni katika sunna kujizuilia na yale yaliyopita baina ya masahaba. Faman sabba ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au wahidan minhum fahuwa mubtadi'un rafidhi, mwenye kuwatukana masahaba wa mtume sallam au mmoja tu katika wao, huyo ni mzushi na ni rafidhi, ni katika hawa marafidha Shia. Hubbuhum sunna, kuwapenda masahaba ni sunna. Hubbuhum sunna, kuwapenda masahaba ni sunna. Waduau lahum qurba, na kuwaombea ni kujiweka karibu na Allah. Waliqtidau bihim wasila, na kuwafuata masahaba ni wasila, njia ya kumfikia Allah. Wal akhdhu bi atharihim fadila, na kuchukua na kutekeleza na kufuata athari zao ni fadila, ni moja katika mambo bora. Alimamu Ahmad katika kitabu chake Usulu Sunna. Waqala aidan la yajuzu li ahadin an yadhkura shay'an min masawihim wala yat'ana ala ahadin minhum, haijuzu kwa yoyote kutaja jambo lolote katika mambo yao mabaya, wala kashfa kwa yoyote katika wao. Faman fa'ala dhalik faqad wajaba ala sultani ta'dibu wa uqubatuhu, mwenye kufanya hivyo ni lazima kwa kiongozi kumtia adabu na kumwadhibu mtu huyo aliyemkashifu yoyote katika masahaba. Faman fa'ala dhalik, mwenye kufanya hivyo, faqad wajaba ala sultani ta'dibuhu wa uqubatuhu, ni lazima kwa kiongozi kumtia adabu huyo na kumwadhibu. Laisa lahu an ya'fu anhu, haifai kumsamehe mtu huyo. Laisa lahu, haifai kwa huyu kiongozi kumsamehe mtu aliyewakashifu au aliyemkashifu yoyote katika masahaba. Bali yuaqibuhu, bali anatakiwa amwadhibu. Thumma yastatibuhu, kisha amtake atubie, amwamrishe atubie. Fa intaba, akitubia, qubila minhu au qabila minhu, atamkubalia toba hiyo. Wa illam yatub, asipotubia, aada alayhi aluquba, atarudia kumwadhibu. Wa khalladahu fil habsi hatta yatuba wa yuraje, Atamweka katika habsi kwa kumfunga jela mpaka atubie, wayurajia, na arejee kauli yake ya matusi hiyo, arejee kwenye haki, awasifu na kuwapenda masahaba. Alimamu Ahmad fi kitabihi As-Sunna. Kwa hiyo kuwapenda masahaba ni dini, kuwapenda masahaba ni iman, na kuwachukia masahaba ni ukafiri, kuwachukia masahaba ni unafiki. Kila Muislamu anawajibika kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni haramu na ni ukafiri kumchukia yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.